Safi safi.
Mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Naona kuna mrembo pembeni hapo.
Simba wanawake wengi hujua warembo kweli kweli, tofauti na wanawake wa jamaa zetu dada kaka.
Jamaa gani hao?
Wewe mwenyewe nafikiri unaelewa.
Dodoma Jiji mliocheza nao leo?
Dodoma timu ya kusema kwamba sisi tupe tabu kaka ngote kote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana, bado tulikopo Zanzibar bado tuna harufu ile ya kikarafuu karafuu kakaangu wewe.
Na ubuyu wa Babu Isa.
Ah, kama kawaida ubuyu wa Baba Isa kama kawaida.
Babu, sio baba.
Babu Isa. Babu.
Simba Ulaya leo umeweza kushinda ushindi mnono kabisa wa goli 3-0 dhidi ya timu ngumu kabisa Dodoma Jiji. Kwanza umeonaje kikosi chako leo jinsi kilivyocheza?
Yote kwa yote kama hivyo unavyosema, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru benchi la ufundi, nashukuru viongozi wangu, nashukuru wana Simba wa Tanzania bara, na washukuru vile vile bila kuwaficha wa Zanzibar, dua zao zimetuwezesha hapa tulipofikia. Bado hatujafungwa. Mechi ya kwanza Zanzibar tulipata goli 1, pili goli 3, leo tumepiga tena goli 3. Kama kawaida tumepiga pila pweza Pascal Afu kakangu.
Kocha Juma Mgunda mechi yake ya 6 mfululizo anaendelea kufunga tu, ikiwa pia na mechi mbili za kirafiki. Unazungumziaje kikosi chini ya Juma Mgunda?
Namshukuru Mungu, Juma Mgunda mwenyewe kama unavyomuona anavyomtanguliza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo kama unavyoona Juma Mgunda tangu ameingia katika timu yetu hajapata sare aina yote, anapata matokeo, na ndio maana wengi tunamuita kwamba Guardiola mnene. Nafikiri umeona Guardiola wa kule Europe kapiga goli nusu dozen, huyu hapa leo kapiga robo dozen. Ndio leo Jumapili kakaangu.
Nyuma pale tulizoea kumuona Inonga akicheza na Outarra, lakini sasa hivi tunaona Kennedy anapata namba. Vipi, unazungumziaje kiwango cha Kennedy?
Kennedy ni mchezaji mmoja mzuri, na ndio maana mimi nilimpa jina la nani, General. General. Kwa hiyo nilimpa jina la General nikaona maana yangu kwamba ni mtu mmoja mkubwa sana mwenye uwezo wa kulinzi, mwenye uwezo wa ulinzi. Na ukiangalia hata uchezaji wake Kennedy tangu amekuja Simba Sports, tangu aje Mgunda amebadilika mno, anacheza vizuri, ametulia. Mtu kija kichwa kichwa unaweza kusema kama sio raia wa Tanzania jinsi alivyotulia. Nampongeza na yote kutokana na Juma Mgunda, anajua kuwajenga wachezaji. Hata kipindi kile yuko kule nafikiri ulikuwa unaona alivyo andaa ule ukuta wa Ameali pamoja na Mwamunyeto kule Coastal Union. Ukicheza na Juma Mgunda anajua jinsi ya kuwajenga wachezaji. Hata ukiangalia kuna mchezaji mmoja alimtengeneza kule akiwa na Coastal Union, alipata bahati ya kuondoka na mpira alipocheza na jamaa zetu, yule dogo anaitwa Soap. Kwa hiyo Juma Mgunda namwamini, sio yeye tu Kennedy peke yake atakayemtengeneza, atatengeneza wachezaji wengi na tutapata faida kubwa sana kwa kupitia kocha wetu Juma Mgunda, Guardiola mnene kakaangu.
Simba Ulaya, uliniambia mechi zilizopita kuwa Dejan anaweza kuibuka na goli 30 msimu huu, lakini kashaondoka, lakini Moses Phiri ameendelea kufunga.
Kuna muda
Unamtabiria nini Moses Phiri msimu huu?
Dejani na Moses Phiri baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo sitoshangaa kama nikiona Moses Phiri naye akipiga goli hata 60 hata goli 30 kwa jinsi kwa timu zetu tunavyoona uchezaji wao. Kwa hiyo namwamini jinsi uchezaji wake yuko vizuri. Anafunga magoli kwa design anayotaka yeye. Ukisema la tik tak anakufunga, ukisema goli si la kichwa anakufunga. Ana design nyingi sana ya ufungaji wa magoli. Ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye ana mambo mengi, kivile anachojua ni kulilenga goli. Hata kama akifungwa kitambaa anajua goli liko upande gani na atatupa matokeo tu kaka.
Simba Ulaya umekuwa ukitupa takwimu za pasi. Kuna muda Dodoma Jiji walipoteana kabisa. Pasi ngapi leo?
Leo tukupiga pasi nyingi sana, tulipiga pasi milioni 12 tu kakaangu. Pasi za kawaida tu kama mlivyoona, tulipiga pila pweza, pasi karafuu, mambo ya Zanzibar kakaangu hayo.
Kawaning'iniza.
Kama kawaida nawashukuru sana wachezaji wangu, wameonyesha kwamba ubora wa Simba ndo kama hivi. Yani hata yale maneno yangu sasa amezilisha kwamba Simba sio kuku, Simba sio anyatiwi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Yani yale maneno yote ndo haya ambayo mimi nilikuwa nawaambia wana Simba. Ile timu nilikuwa natarajia mimi ndio hii hapa nimeiona. Hii hapa nimeona, na ile nyimbo yetu ile hawaamini macho yao ndio hii hapo sasa. Pila lenyewe nafikiri mmeliona wenyewe leo kakaangu.
Anayekuja
Anayekuja ajiandae tayari, kama tunavyokwenda kila timu itapigwa dozi yake. Hawa walikuja kutokana na jamaa zao walikuwa na dharau kwamba eti tajiuzulu nitafanya nini. Wao wanacheza na timu moja kubwa sana Simba Sports. Target yetu hawa wamevamia tu, wamedandia treni kwa mbele. Hii shughuli haikuwa yao, hii shughuli ya wale wenyewe wa Angola kakaangu.
kwa maandalizi ya Waangola.
Ndio maana yake leo tulikuwa tunafanya mazoezi, tumefanya mazoezi nafikiri tumeona wana Simba wote tumeenjoy. Hasa kwa mpira kama ile leo nafikiri ukirudi nyumbani unakula chakula. Hamna, kila mwana Simba leo ameshiba.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, Kwale ya mwezi njiwa, kichwa cha nyoka kibebu mzigo.